Ni kwamba waangalizi walioshiriki katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 wanaendelea kutoa ripoti ya jinsi uchaguzi huo ulivyotekelezwa katika maeneo mbalimbali nchini. Shirika lisilo la kiserikali la Huria ni miongoni mwa shirika ambalo linaweza kuzindua ripoti yake hii leo. Kwa sasa tuungane naye mwanahabari wetu Petronila Goren kutoka kaunti ya Mombasa kutuarifu zaidi.
Shukran sana mwanahabari mwenza Beatrice Watare kutoka studio zetu kuu za Nairobi. Na kama ulivyotanguliza ni kuwa tumeweza kushuhudia baadhi ya mashirika ya kijamii mbalimbali yakikuja wazi kuweza kutoa ripoti tofauti kulingana na jinsi uchaguzi uliendelezwa. Na kwa sasa kutoka hapa kaunti ya Mombasa, muda si mrefu nitakuwa naungana na mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu katika eneo hili ambaye anatambulika kama Yusuf Lule, aweze tu kutueleza kwa kina, manake kuna ripoti ambayo wameweza kutoa leo, aweze kutueleza ni yapi ambayo waliweza kuyaangazia katika ripoti hiyo, na je, ni nini ambacho waliweza kukusanya, manake pia wao walikuwa waangalizi katika kura hizi ambazo zimekamilika siku za hivi karibuni. Na labda shukran sana kwa kukubali kuzungumza na runinga ya TV47. Labda tu utueleze hii ripoti mmeifanya kwa muda gani, mliifanya katika maeneo gani, na ni nini ambacho mmeweza kupata ama ni nini ambacho mliweza kuangazia?
Asante sana Petronila. Sisi kama shirika la utetezi wa haki za kibinadamu Human Rights Agenda tuliweza kufanya uangalizi huu wa uchaguzi katika maeneo matatu katika kaunti ya Mombasa, Kwale na vile vile Kilifi. Na kazi hii tuliifanya katika awamu mbili muhimu. Awamu ile ya kabla ya elections ambayo tuliweza kuengage wasiopungua observers ama monitors wasiopungua 33 katika maeneo haya yote matatu kwa muda wa miezi 5. Na vile vile pia katika siku yenyewe ya uchaguzi tuliweza kuengage ama kupatiana fursa kwa observers 80 ambao pia walikuwa wanafanya ukaguzi huu ama usimamizi na uangalizi wa uchaguzi katika maeneo yale tuliyoyataja ambao ni maeneo bunge 17 katika kaunti tatu. Na kuna mambo mengi ambayo yameweza kujitokeza katika uchaguzi huu. Mwanzo kabisa ni kupongeza wakazi wa Pwani na katika gatuzi hizi tatu kwa kuweza kujitokeza kwa idadi nyingi zaidi ukilinganisha na uchaguzi ambazo zimefanyika katika muda wa nyuma, kama kwa mfano vile uchaguzi wa 2017, 2013 na vile vile 2007 and 8, so 2007 and 8 ambapo kulikuwa na apathy ama kulikuwa na malalamishi kwamba labda pengine wengine wasingetaka kupiga kura kutokana na zile semi na kauli ambazo zilikuwa zinakuwa champion na Mombasa Republican Council kuwasihi watu wasiende kupiga kura kwa sababu Pwani sio Kenya. Kwa sasa hivi wakazi wengi wamejitokeza kupiga kura na ile idadi pia iliongezeka kwa asilimia kubwa zaidi, na mahsusi katika vitengo kama kwa mfano vile vitengo vya walemavu, vitengo vya vijana, vitengo vya wamama ambao walipiga kura kwa wingi zaidi, na vile vile katika vitengo vya watu wazima ama wazee ambao walijitokeza. Kwa hivyo ni kongole kwa wapwani katika sehemu hizi kwa kujitokeza kwa wingi kupiga kura katika msimu huu.
Na labda katika ripoti hiyo pia tumeweza kuona kuna mahali ambapo mmenakili tume ya mipaka na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC haikuweza kujiandaa vilivyo katika baadhi ya sehemu. Ni sehemu zipi hizo ambazo mnaziongelea?
Hilo ni jambo la pili ambalo ni muhimu kabisa tuliweza kuliangazia, kwa sababu katika maeneo yote ambayo tumefanya usimamizi huu ama uangalizi huu wa uchaguzi tumeweza kuona kwamba kwa ujumla IEBC ama tume hii ya mipaka na uchaguzi haijaweza kujipanga vyema. Kwa mfano hata ile cancellation ya gubernatorial election hii ya Mombasa ambayo sasa imesukumwa tarehe 23 ni shinikizo ama ni ashirio kubwa kwamba hawakuwa wamejipanga, na kama wangekuwa wamejipanga wangekuwa wameweza kutambua mapema kwamba kuna tatizo ya zile ballot papers, ndio waweze kujulisha Wakenya mapema kwamba uchaguzi ule hautangeweza kufanyika, na kama ungefanyika basi ungefanyika labda kwa muda ambao ni tofauti. Na hiyo imeleta changamoto, imeleta hofu, imeleta kwamba kuna kutoaminiana katika zile tume na pia wananchi wa kawaida, kwamba kuna mistrust kubwa. Kwa hivyo hiyo ni ishara ya kwanza kwamba IEBC yenyewe haikujipanga. Mgawanyiko tuliousikia jana na juzi kati ya makamishna wale wa IEBC ama ya tume hii inaonyesha kwamba pia hawajajipanga na hawafanyi mambo kwa njia ambayo ni ya umoja ama ni ya sawa. Hilo ni jambo la pili.
Katika vituo vile vya upigaji kura tuliweza kuona kwamba hata deployment ya IEBC officials ilifanywa kwa muda wa kuchelewa. Kuna vituo ambavyo vilifunguliwa mapema, sorry, zilifunguliwa kuchelewa na vile vile kufungwa pia kuchelewa zaidi. So haya ni mambo ambayo tunaona yanasikitisha sana kwa sababu sisi kama Wakenya katika process yetu ya election, the election ama electoral cycle is 5 years. Kwa sasa baada ya general election hii imeisha, apart from the grievances ambazo tunaziona, IEBC itakuwa na muda wa miaka 5 kujipanga tena kwa uchaguzi mwingine ambao unakuja mbele. Kwa muda wote huo IEBC ilikuwa ikifanya nini kama imeshindwa kujipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba tuna uchaguzi ambao ni bora? Vile vile hata pia ukilinganisha swala la hamasa kwa umma katika masuala ya uchaguzi, hiyo haikufanyika vyema. Ilifanyika kipindi cha mwezi mmoja kabla ya uchaguzi, na hilo ni tatizo kubwa, na ndio maana nafikiri umeweza kuona kwamba tumepata spoiled votes nyingi sana katika election hii. Kwa hivyo sisi tunasema IEBC hawakujipanga vyema, na hili ni jambo ambalo lazima liweze kuangaziwa because Kenyans are giving out their taxes ili ambayo inachangia moja kwa moja katika kupatiana ile bajeti kwa IEBC. La tatu ambalo pia ni jambo muhimu sana ambalo tumeliweza kuliona katika election hii ambalo tungependa sana kulitaja ni swala la vyombo vya usalama, jinsi walivyoweza kusimamia uchaguzi huu na kuhakikisha kwamba kuna usalama mzuri katika polling station zote. Nafikiri utakubaliana na mimi, Petronila, kwamba katika election hii compared to any other election previously tumekuwa na hali ya usalama njema, hatukuwa na matokeo ya ghasia sehemu nyingi, na hata kama zilikuweko ni zile ndogo ndogo, lakini jinsi ambavyo vyombo vyetu vya usalama na mahususi polisi wameweza kuji conduct katika election hii, kusema kweli wanastahili heko, pongezi, na waendelee vile vile kuweza kuhakikisha kwamba wanajiconduct katika njia ambayo ni nzuri zaidi, kwa sababu election nyingi zikifanyika, polisi ndio huwa wanakuwa blamed kwamba wao ndio wana trigger violence katika kila election.
Na labda tu la mwisho, na maswali mengi lakini kwa sababu ya muda naomba uniruhusu tu niulize swali la mwisho. Tunajua kuwa Mombasa tunaenda kufanya uchaguzi tarehe 23 mwezi huu, na tayari umeweza kusema kuna vitu ambavyo IEBC inahitaji kuangalia. Labda kwa maoni yako ni maeneo yapi ambayo unaona IEBC itilie mkazo kabla ya uchaguzi huu ambao Mombasa utakuwa inaenda kushiriki?
Jambo moja muhimu ambalo lazima IEBC waweze kufanya ni kuhakikisha kwamba mwanzo yale makosa yaliyofanyika, ballot papers zikiletwa ziwe ziko sawa. Maanake sio ikarejelewa tena ikawa kuna makosa tena, kwa sababu sasa hivi labda wamekuwa engaged na mambo mengine. So hilo ni jambo la kwanza. Deployment and training of these officials is very very important. Kwa hivyo mwanzo wahakikishe wanachagua officials ama wanachagua staff ambao wanaelewa hii kazi vyema na wawafanyie training vyema. Kama tayari hawashafanyiwa, basi kuna umuhimu wa kufanyiwa refresher tena, na wahakikishe deployment ya wale officials ifanyike mapema so that waweze kwenda katika vituo vyao na vituo viweze kufunguliwa mapema. Na mwisho kabisa kuhakikisha kwamba wanasiasa wasipatiwe fursa ya kuinterfere na processes katika zile polling centers.
Shukran sana kwa muda wako Yusuf Lule, asante sana. Na Watare, ni taarifa ambayo tutaendelea kuiangazia kwa kina na pia kuweza kuiangazia hii ripoti kwa kipana na kuweza kuitathmini na kuweza pia kuiweka kwa njia ambayo ni nzuri zaidi kwa watazamaji wetu kuweza kuielewa, maanake ni ripoti ambayo ni ndefu sana, na kama ulivyosikia kuna maswala tu mengi ambayo wamesema kuwa IEBC inahitaji kuiangalia kwa kati, ukifahamu kuwa kaunti hii ya Mombasa itakuwa ikishiriki uchaguzi mwezi huu wa Agosti tarehe 23, na pia tutakuwa tukiangazia hayo kwa kina kuhakikisha na kuona pia kama wakazi katika kaunti hii ya Mombasa wataweza kushiriki na kuweza kupata haki yao ya kidemokrasia. Kwako studio.